Hivi sasa kwa utulivu huu watu wapate kusikia walau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wapate kuondoka na chochote katika kiwanja hiki. Kwa ruksa zenu, mashehe zangu mliohudhuria hapa, naomba nimnyanyue Ustadh Uthman au Sheikh Uthman Singa, yeye azungumze kwanza, hali ya kuwa anamuweka sawa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, naye pia aje kusema chochote, kwa sababu tukimwanza yeye mkuu wetu aseme itakuwa kidogo tunampa shida. Sheikh Uthman Singa.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya hizo sababu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutustiri katika mengi yasiyofaa tunayoyafanya, na mpaka hivi sasa baadhi yetu wanasimama au tunasimama mbele ya hadhara na kusema haya yote yanatokana na sitara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yasiyofaa tunayoyafanya. Na ndio maana Abi Tamima alikuwa akiamka asubuhi na kuulizwa, kaifa asbah, wewe Abi Tamima umeamkaje? Anasema asbahtu baina ni'mataini la adri ayyuhuma afdal, nimeamka nikiwa na neema mbili, sijui ipi kati ya hizo mbili bora zaidi ni ipi. Ya kwanza, dhunubun sataraha Allahu fala yastati'u an yu'ayyirani biha ahad, ni madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenisitiri nayo kwa sitara yake, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kuninyoshea kidole katika dhambi ile, katika kosa lile. Wa mahabbatu, na mapenzi, qadhafaha Allahu fi qulubi ibadi, Mwenyezi Mungu ameyaweka katika mioyo ya waja wake, walam yablugha amali. Lakini nikijitazama mimi mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu yalivyo na watu wanavyonipenda, naona ni vitu viwili tofauti. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na haqiqat at-tasawuf, uhalisia wa tasawuf. Leo kuna watu wengi ambao yantasibuna ila tasawuf au ila sufia walaisu min ahliha. Kuna watu wanajinasibisha na tarika, lakini matendo yao, hali zao hazifanani na tarika, hazifanani na tasawuf. Hakikatu tasawuf ni yale maneno aliyoyasema msemaji wa tasawuf akisema, bali tasawufu an tasfuwa bila kadari wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna. Hakikatu tasawuf ni an tasfuwa bila kadari, ni kuhakikisha kuwa umesafika, hauna uchafu. Na uchafu, kabla ya kuanza na uchafu wa nje ambao watu wanaoona, uchafu kwa maana ya adhahir, kuna uchafu wa batin, uchafu wa ndani, uchafu wa roho. Mtu anaweza akawa anatekeleza hizi ashaair ataabudia, anainama na kuinuka, anasali, lakini moyo wake mchafu, Ni mtu ambaye ananongwa. Hata hivi Sheikh Singa akasema hivi, anasema yeye hapendi, anaumia. Sasa at-tasawuf an tasfwa bila kadari, uwe msafi, usiwe na uchafu, usiwe na nongwa. Hapo wanahangaika dakika 5 nzima, jamani, tunaomba radhi, mtu asipotajwa aridhike na sisi. Nafsi bado chafu, bado chafu. Zikiwa safi, usipotajwa ndio furaha yako. Inna Allaha yuhibbu al-abrara al-atqiya al-akhfiya alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadaru lam yu'rafu qulubuhum masabihul huda. Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wakifika hapo wala unaweza ukamtafuta usimuone yuko wapi. Ndio watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anawapenda, kina Uwais al-Qarani, an tasfuwa bila kadari. Hasad. Na hapa nizungumze wazi kwa wale ambao wanaona kawaida kuumia pale ambapo wenzao wanapokuwa wamepata katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadl, Allahu a'lamu haythu yaj'al risala. Tuona Mungu kampa mtu, kampa Yahya Bihaki mpaka anaenda huko Qatar, anaenda wapi? Wewe usiumie, muombe dua Mwenyezi Mungu azidi kumpandisha. Tumeona fulani Mwenyezi Mungu kampa ushehe wa kata, wewe usiumie. Kampa ushehe wa mkoa, usifanye, usiumie. Unaumia nini? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu anajua aweke wapi nini na ampe nani nini kwa namna gani, pata tabu gani. Antasfua bila kadari. Na hasad ni i'tiradun ala qadarillah. Hasad ni kupinga maamuzi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika sifa zake na majina yake, Mwenyezi Mungu ni nani? Al-Alim, ndivyo sivyo? Lakini Mwenyezi Mungu Al-Hakim. Mwenyezi Mungu ana sifa ya hikma, lakini hikma yake sio hikma hii ya kibinadamu. Hikma yetu inategemea sana akili. Sitaki kwenda huko kwa sababu nitahitaji maelezo mengi ili mnielewe. Mwenyezi Mungu anapompa mtu anajua kwa nini kampa. Mwenyezi Mungu anapokuweka wewe kuwa maskini, hujui kwa nini kakufanya uwe maskini. Mwenyezi Mungu katika zile Al-Hadith Al-Qudsi nasema, hakika katika waja wangu nikiwatoa katika hali ya umaskini nikawapa, nitawaharibu zaidi. Hali yao ni ile ile, kubaki katika hali yao ndicho kinachowafaa. Na kuna wengine wasipopata chochote, wasipopata cheo, wasipopata maokoto, hali yao itakuwa mbaya zaidi. Kwa nawapa kile ambacho naona kinawafaa wale. Ndio pale mmoja akasema maneno ya thamani kabisa, ala man bata liya hasida atadri ala man asaata al-adab asaata ala Allah fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. Unakaa moyo wako unatokota usiku mzima, hulali, unakosa usingizi. Atadri ala man asaata al-adab, unajua umemkosea adabu nani? Asaata ala Allah fi hukmihi, umemkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala katika maamuzi yake. Liannaka lam tarda li ma wahab, hujaridhika na kile ambacho Mungu kanipa. Lakini mtu kuwa na hasadi maana yake ni kuona kwamba Mwenyezi Mungu kakosea. Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kakosea, alitakiwa anipe mimi. Maana yake wewe unajijua zaidi kuliko anavyokujua Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tasawuf an tasfuwa bila kadari wa tatba'a al-Qur'ana wal-ilma wad-dina.
Wa antura khashian lillahi muktaiba ala dhunubika tula dahri mahzuna. Sallu ala habibi Muhammad. Kwa mioyo yetu iwe misafi, iepukane na nongwa. Mtu asipokualika katika hadhara yake, wewe mualike. Asipokupa kusema katika hadhara yake, wewe mwite, mwambie sema. Antasfwa ila kadha wa tatba alquran. Na alquran hapa ala wajhi alakhas tunasema kwamba alakhlaq, mtu kwenda na nini? Na akhlaq za nini? Za Quran. Wal ilma, tasawuf ni kuwa na elimu. Tasawuf hai-entertain ujinga, na ndio maana baadhi ya wasomi wakasema tasawuf ni mambo matatu: ilmu nafi', amalun salih, adabun mardhi. Hiyo ndio tasawuf. Ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Na ndio maana watu wa tasawuf wa zamani walikuwa na elimu, walikuwa wanasoma. Mtu wa kwanza kutamka msamiati wa tasawuf alikuwa ni Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah. Sema raaitu sufiyan yamshi, nimemuona sufi mmoja anatembea. Na Al-Hasan Al-Basri yeye alikuwa msufi kweli, alikuwa na elimu, alikuwa na akhlaq, alikuwa asemi jambo ambalo hajalifanya. Ndio pale siku moja watumwa walipomfuata Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah awazungumze watu kuhusiana na umuhimu wa kuwapa uhuru watumwa, alikaa mwezi mzima hajawaambia neno lolote. Baada ya mwezi mzima akatoka akawaambia watu, jamani, wapeni uhuru watumwa. Na ndipo hapa tunaposema kwamba Uislamu hau entertain utumwa. Uislamu umekuja kuharibu nini? Utumwa, umekuja kupambana na utumwa. Baada ya kusimama kuzungumza, watu wakaanza haraka kwenda kununua watumwa na kuwapa uhuru, na wale wenye watumwa wakawapa uhuru watumwa wao. Watumwa wakajikusanya wakamfuata Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, wakamwambia, wewe ndio umetaka mwezi mzima tukae katika utumwa. Na hii kawaida binadamu, binadamu hana kawaida ya kushukuru. Innahu kana dhaluman jahula, ndio mwanadamu, mfanyie lolote utakalomfanyia, yeye anaangalia pale ulipoteleza. Ndio kawaida ya mwanadamu. Hata sisi tusitarajie shukrani kutoka kwa watu kwa yoyote tunayoyafanya, tusitarajie. Badala ya kwenda kumpongeza, bwana umetusaidia hivi sasa sisi sio watumwa. Walienda bwana, sisi tumekuja tunakulaumu Sayyid Al-Hasan Al-Basri. Mnalaumia nini? Tumekuambia umekaa kimya mwezi mzima, baada ya mwezi kumalizika ndio unakuja kuambia watu. Kama wewe ungeenda kuambia toka vile tulipokuambia sasa, yani tungekaa mwezi mzima sisi sio watumwa. Huu utumwa tuliokaa mwezi mzima umeutaka wewe.
Zita khair. Na ndio rangi zangu nazipenda. Sijui umeiona. Mimi sina timu kama Sheikh Walid anavyosema, lakini Simba ikifungwa nafanya nini? Naumia. Sina timu kama Sheikh Walid. Sawa sawa.
Akawaambia kuntu la amliku mala. Jamani sikilizeni, mimi nilikuwa sina hela. Wa khashitu an uhadditha an-nasa bi amrin la ajiduhu, na nimeogopa kwenda kuambia watu wape uhuru watumwa, mwenyewe sijamnunua hata mtumwa mmoja nikampa uhuru.
Mwenyezi Mungu aliponipa riziki kiasi fulani, nilienda kumnunua mtumwa nikampa uhuru. Thumma ataitu uhadithu nnas, kisha nikaja nikaanza kuwaambia watu, jamani, wapeni uhuru akina nani? Watumwa. Kana yuhadithu nnasa bidalalati lhali qabla dalalati lmaqam,
alikuwa akiwaambia watu kwa ushahidi wa mazingira, kwa matendo kabla ya maneno.
Na ndio maana maneno yake kana kalamuhu yushbihu kalama al-anbiya wa kanat ru'yatuhu tudhakiru billah, alikuwa maneno yake yanataka kufanana na maneno ya mitume, na ilikuwa ukimuona unaona matukufu ya Mwenyezi Mungu. Idha sakana al-ghadiru ala safai wa juniba an yuharrikahu an-nasimu badat fihi as-sama'u bila imtira'in kadhaka ash-shamsu tabdu wan-nujumu.
Kadhaka wujuhu arbabi tajalli yura fi safwiha Allahu alazim. Ndio mtu wa kwanza kutamka mustalah wa tasawuf. Bali tasawuf an tasfua bila kadhab wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-din wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika. Mtu angalie mauzauza yako uliyomfanyia Mwenyezi Mungu. Leo watu na kazi kuangalia kasoro za watu tu, hatuna muda wa kukaa kuangalia mauzauza yetu, mabalaa yetu ambayo Mwenyezi Mungu katustiri nayo. Tuna mangapi sisi? Kanzu hizi zinastiri mambo mengi lakini tuna mengi. Leo tuseme Mwenyezi Mungu afanye nini? Kushifa anna alhijab, tungekimbiana sisi. Ndio maana Sayyidina Al-Hasan al-Basri alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raiha wa illa lama jalasa ahadun ma ahad. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalia madhambi yakawa na harufu, tungekimbiana maulidini hapa, tusinge pamoja, kila mtu angetafuta njia yake. Kwa ndugu zangu, tusizungumze mengi. Tasawuf ni ilmu nafi, elimu yenye manufaa, amalu salih, matendo mazuri. Na matendo yako mengi. Katika jumla ya matendo ni kuchangia katika mambo ya kheri. Leo watu wengi ni wagumu kuingiza mkono mfukoni kufanya nini? Kutoa, na hasa katika mambo ya kheri. Katika ya shari, kwa Mkapa watu wanajaa, ndivyo sivyo? Lakini mwalimu wa madrasa hana nini? Hana posho yake kila mwisho wa mwezi. Leo nyumba za madrasa ambazo zimekaa ubavuni ubavuni, muda ukifika wenyewe wanataka jambo lao, wanafanya nini? Wanauza madrasa tena. Na mtihani hapa Najari pia upo zinapungua. Najari nao pia wanataka kufanya nini? Nataka kujiuza. Waislamu tupo tunajinasibisha watu wa tasawuf, madrasa inapotea. Sasa katika hili tuonyeshe Najari tumekuja miaka mingi, tuhakikishe kwamba eneo letu tunafanya nini? Tunalidhibiti, halitutoki. Na nitoe wito, niombe, nimuombe Sheikh wa mkoa na mkuu wetu wa wilaya kuangalia namna gani wanaweza mimi sio mwalimu wa Najari, lakini man lam yahtam bi amri almuslimin falaisa bimuslimin. Yeye asiyejali mambo, asiyeguswa na mambo ya wenzake, yeye ana ubinafsi, tuna lake tu, ndio shida yetu. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wa qudratil anfusu wa man yuqa shuhha nafsihi. Sheikh Walid katusaidia kwa tafsiri nzuri. Shuhu ya pale ni nini? Ubinafsi. Mtu anajiangalia nani? Yeye. Mtu anaangalia kituo chake, kama cha mwenzake kinapigwa bei, yeye madama niranu baida an buyutina fala tashghalna. Madam moto unawaka kule, mimi hapa sasa ya nini kujishughulisha? Ndio kama hivyo ndugu zetu wa Palestina wanauawa, hata dua hakuna, hata kunuti hakuna. Kwa hiyo nitoe wito katika hadhara hii, Najari tunaelekea kuipoteza, tuishike Najari yetu, ibaki Najari yetu mikononi mwetu. Kwa viongozi mmenisikia, ni waombe ili jambo muangalie ni kwa namna gani linaweza kufanya nini kutatulika. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.